Naam bwana, kwenye NBCPremierLeague hii leo kulikuwa kuna mchezo mmoja, machampions wa NBCPremierLeague msimu uliopita, mabingwa hawa watetezi wa NBCPremierLeague msimu uliopita na si mwingine ni Dar es Salaam Young Africans, leo walishuka dimbani kumenyana dhidi ya KMC katika dimba la Azam Complex, na matokeo ya mechi hiyo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameweka rekodi na wamefuta uteja ule wa kuwa na wakifunga KMC, wanakuwa wakifunga KMC katika mabao machache, lakini katika mechi hiyo bwana, Dar es Salaam Young Africans wamefunga kwa mabao 5-0, mabao ya Dickson Job, Hafizi Konkoni, amini mshambuliaji huyo mpya Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Mudathir Yahya ametosha kabisa kuiangamiza jahazi la KMC. Sasa mara baada ya kumalizika kwa mechi hiyo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wameondoka na pointi zote tatu katika mabao hayo matano, na baada ya kumalizika kwa mechi hiyo aliyekuwa afisa habari wa klabu hiyo ambaye kwa sasa amefungiwa na si mwingine ni Haji Sunday Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa pongezi zake kutokana na hicho ambacho wachezaji na benchi la ufundi wamekifanya katika mechi hiyo ya NBCPremierLeague, mechi ya kwanza kabisa. Manara amesema hivi: Alhamdulillah, hii ndiyo Yanga sasa, msimu huu walai mtajuta kutufahamu. Naitwa Haji Azizi Ki Bugatti wa Manara from Los Angeles, Marekani. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Simba na Yanga ambaye kwa sasa imefungiwa na si mgeni Haji Sunday Manara mara baada ya klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans leo katika mchezo wa kwanza wa NBCPremierLeague kuibuka na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya KMC. Na katika mchezo huo ni kwamba Dar es Salaam Young Africans katika msimu uliopita, lakini katika msimu uliopita walikuwa na performance nzuri sana, lakini hawakuwa na msimu, hawakuwa na matokeo ya kushinda mabao mengi katika mchezo mmoja. Lakini katika NBCPremierLeague msimu huu wameanza na mbwembwe kubwa sana, yani wameanza na performance kubwa sana na kuibuka na ushindi wa mabao 5 katika mechi moja. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone katika michezo ijayo, je, watakuwa na performance nzuri ambayo itakuwa na mabao mengi zaidi kuliko msimu uliopita. Lakini ikumbuke performance ya Dar es Salaam Young Africans msimu huu imekuwa kubwa sana tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa wanapiga boli kweli na walikuwa wanakanyaga kweli kweli mpira, lakini msimu huu speed imeongezeka, wachezaji wamekuwa na speed kubwa sana, na hata ukiangalia pressing ambayo wanaifanya Dar es Salaam Young Africans, pressing kubwa sana ambayo imewapa matokeo. Ukiangalia msusa katika bao la nani huyu Mudathir Yahya, ilikuwa ni pressing tu amefanya huyu Konkoni, lakini mwisho wa siku beki kipa akacheza mpira vibaya, naamini huyu Mudathir Yahya akafunga goli. Kwa hiyo wamekuwa na space nzuri sana msimu huu, ambacho ndicho ambacho kimeongezeka. Na ukiangalia msimu uliopita ulikuwa na performance nzuri, msimu huu performance yao imeongezeka na pressing kubwa, wachezaji wanakuwa wanakimbia sana uwanjani. Kwa hiyo kitu ambacho kitakuwa na faida sana kwa Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita, na kitakuwa ni chachu sana ya kuwapa mabao mengi sana kuelekea ligi kuu ya NBCPremierLeague katika mechi ambazo zimesalia. Na mechi ambayo inafuatia ni kwamba Dar es Salaam Young Africans wataingia dimbani amini Agosti 29 dhidi ya JKT Tanzania ambayo imepanda daraja msimu huu.